Mara mwisho lini uliishia kutafuna mua?
Around miaka 10, 12. Kwa nini uteseke kwenye maisha? Mimi spend most of my life nikiwa nasoma boarding school. Kuanzia na miaka 7 nimeanza kusoma boarding school. Kwa hiyo nikawa nimepata muda mchache sana kukaa nyumbani. Na nikifika nyumbani mamangu anataka nidekeze, mimi ni last born.
Unahisi wakwe watakuwa comfortable kuwa na mkwe hapendi kutafuna vitu vigumu?
I believe nitapata mwanaume ambaye anataka kutafuna vitu vilaini.
Halima, you good?
I'm very good.
Hongera sana.
Asante sana.
Umependeza sana.
Thank you so much.
Hii matilio yake yanaitwaje haya?
Honestly, niwe mkweli, sijui material inaitwaje, but namwamini designer wangu well enough kumwambia kwamba nahitaji nguo kwa ajili ya Malkia wa Nguvu, rangi ni peach, na yeye ata deliver.
Anamaliza kila kitu. Imekugharimu shilingi ngapi?
Michael Williams, follow his Instagram and DM.
No, niambie. It's okay. It's okay, Halima.
Nikitaja bei zangu wote waniamini.
No, mimi nakuamini hiyo, acha hiyo itoshe. Kwa nini okay?
Okay, so this dress to me imenicost 2 million.
Milioni 2.
Yes.
Yeah, that's normal kwa sababu gauni ni nzuri. Kwa sababu ni designing, yeah?
Thank you. Thank you. Yes.
Ile nyingine unauza shilingi ngapi?
Ile inaweza for 50 million, lakini haimaanishi kwamba ile ndo bei ambayo imenigharimu. No, ile pale mimi nimeifanya kwangu mimi kama fundraising kwa sababu I have projects za kijamii ambazo nafanya and nataka kuitumia ile gauni ambayo imepita kwenye stage ya Miss World kama nafasi ya mimi kufanya fundraising, watu wanipe mimi msaada ili niweze kusaidia watu wengine.
Oh yeah.
Yes.
So far umepata offer kiasi gani?
Zipo zinakuja lakini bado haijafika 50 million.
Kama bei ya mwisho ambayo inakaribia karibia huko ni shilingi ngapi?
It's coming, please. Naomba usinifanye saizi nikaanza kutisha watu, so please.
So wewe unataka mtu aguse pale pale milioni 50 tap ndo unamwachia?
No. Actually, mwanzoni it came as an idea ya kwamba naweza nikafanya fundraising ya namna hiyo, but at this point nimeanza kuwaza kwamba it can even be watu ambao huyu ana milioni 10, huyu ana ngapi, ana ngapi, ana ngapi, wakachanga, and then maybe I approached them and ikawa shared ownership or something like that.
Wakachanga.
So yeah, we are still discussing it, mimi na management yangu.
Au tukaliweke makumbusho kwenye makumbusho ya taifa.
That's also possible.
Kwa sababu it's not about you, it's about us. Miss Tanzania kavaa katuwakilisha.
Yes.
Au tuka approach it.
And it's not even about you peke yako. It's about the whole of Tanzania. Kwa sababu I promise you, I'm not lying nikisema kwamba hii kitu nataka niende kuipeleka kwenye jamii yangu. I am very honest nikisema kwamba nataka niingize kwenye projects ambazo mimi nilikuwa nazifanya. Yes.
Okay. Na sasa hivi unaitunzia wapi? Yeah, gauni.
Ipo nyumbani kwangu.
Nyumbani.
Yes.
Watu wasija wakaja kuiba huko.
Hapa juu nyumbani kwangu.
Tunaitegemea. Okay. Niambie, wewe ni malkia wa nguvu na ulidedicate hii siku kwa mama yako ya? Na yeye ndo malkia wako wa nguvu, Mama Kopwe.
Yes.
Big shout to her. Kitu kingine nilinotice ulisema hujui kupika wewe Halima.
No, nilisema najua kupika but I prefer kupika vitu vilaini.
Vitu laini.
Yeah. Sio rahisi, laini. Yes.
Laini like chips.
Yeah, viazi, chips, hata ugali ni kitu kilaini.
Unaogopa nini kupika vitu vigumu vigumu?
Sio kuogopa kupika vitu vigumu, naogopa kutafuna vitu vigumu.
Upendi. Kwa nini?
It's just easier kula chakula, it's just easier, tuseme hivyo.
Labda nikuulize swali rahisi. Swali rahisi ni hivi. Umewahi kutafuna mua kwa kuumenya mwenyewe?
Nilivyokuwa mdogo sana.
Mara mwisho lini uliishia kutafuna mua?
Around miaka 10, 12, sijawahi kula tena mua.
After hapo?
After hapo I drink juice ya mua, sio kula mua.
Kwa nini imetokea hivyo hutaki kutafuna vitu vigumu?
I think it's something that runs in the family. Hata kakangu mwenyewe hapendi kumeza vitu vigumu. Like, it's watu wa Tanga kwa mfano. Watu wa Tanga tunapenda sana kachori.
Vitu laini laini.
Yeah, tuko tu hivyo.
Na urembo wako nafikiri ndo unatokea huko, ndo siri kubwa.
Yeah, mimi ni mtu wa Tanga, yes.
Okay. So ni chakula gani kigumu ambacho una
Biriani.
Asa biriani, afu ya Halima. Biriani ndo chakula kigumu kweli?
Sasa, it's hard to cook ina pilipili and stuff like that. Mimi, I like, mimi napenda vitu, kwa nini uteseke kwenye maisha?
Babli huwa unatafuna.
Sometimes, yes.
Sometimes unaogopa pia, unaona kama inakuletea ugumu mdomoni. Halima wewe mbaya wewe. Mara ya mwisho umepika lini?
Mara mwisho tonight, today actually, leo mchana.
Today? Umepika nini?
Nimepika ugali, nimepika na kuku wa nazi.
Huyo kuku mwenyewe utakuta umemnunua supermarket. Huwezi kuchinja.
Shoppers Masaki, yes.
Halima, hii imekaaje? Ukienda kwa mama Halima anasemaje?
Mbona unanitesa na haya maswali?
No. I'm just asking.
Yes.
Unawakilisha wengi ujue. Kuna watu wa aina yako.
Ngoja mimi ni very honest kwa nini niko hivi.
Mimi spend most of my life nikiwa nasoma boarding school. Kuanzia na miaka 7 nimeanza kusoma boarding school. Kwa hiyo nikawa nimepata muda mchache sana kukaa nyumbani. Na nikifika nyumbani mamangu anataka nidekeze, mimi ni last born. Kwa hiyo mambo ya kwenda jikoni kupika mara nyingi, tuko 9.
Mko wawili tu pale? Wait, Halima. Wengine wako wapi?
They are here na wananisupport sana. Na kakaangu ambaye yuko hapa Dar es Salaam, ambaye tuna duka inaitwa Kopwe Gadgets, yeye ndio yuko pale dukani as the manager.
Wakubwa labda.
Nina makaka zangu karibia 7 wako Tanga na Moshi, Arusha, wana shughuli zao and most of them ni maaskari polisi.
Wana shughuli zao.
Yeah. So I spent so much time in boarding school kiasi kwamba I did not have enough time kuanza kujifunza vitu vigumu kupika. Kwa hiyo nikawa najifunza vile vitu vyepesi vyepesi. Yeah.
So unatarajia uje kuolewa?
Yeah, of course.
Lini?
Why not? Bado nataka nijue mimi kwanza, nijue maisha yangu yanaendaje, nijijenge kama mwanamke and then nitaolewa.
I like your confidence.
Thank you.
So ukiwa mdogo labda vile stories za shule na una picture mwenyewe kwamba mimi nikifikisha labda miaka 30 nitakuja kuolewa. Wewe ulikuwa unasema miaka mingapi?
30.
Na bado unaiona huko?
Bado naiona 30.
Unahisi wakwe watakuwa comfortable kuwa na mkwe hapendi kutafuna vitu vigumu?
I believe nitapata mwanaume ambaye anataka kutafuna vitu vilaini. Tunataka kile kitu ambacho mimi nitapenda kuwa na kitu ambacho mume wangu anapenda na yeye apende kitu ambacho mimi ninacho. Yeah.
I like the way unajiamini kwenye vitu vyako kwamba okay, nyinyi mnapenda vigumu, mimi napenda vilaini bana.
Basi niache mimi niishi na vitu vyangu. Yes.
Niambie, kuna watoto wadogo wengi ambao wanapenda urembo, wanapenda tasnia hiyo, wanatamani wawe mamis, lakini pengine wanashindwa kutokana na disappointments. Mama Kopwe alikupa support. Niambie chochote ambacho unataka kuambia.
First of all, kabla ya kufika kwa watoto, I would like to address wazazi. Wazazi, naomba msupport kile kitu ambacho mtoto wako anataka, kwa sababu you never know kile kitu kitamsaidia kiasi gani. Possibly mimi saizi ningekuwa mwalimu, nisingekuwa na maisha ambayo na own sasa hivi. Being Miss Tanzania kwangu imenibadilisha maisha sana. I have the best life ambayo mimi nilitamani kuwa nayo. Nipo kwenye Malkia wa Nguvu this night, kitu ambacho nilikuwa nakiona kwenye TV. But nimefika hapa kwa sababu I followed my dreams. Kwa hiyo wazazi, kwanza mruhusu mwanao aishi ndoto zake. And then kwa wewe mtoto, hata kama mzazi wako akuruhusu, make sure unafanya mzazi wako akuruhusu. Show them the confidence, show them the determination, hakikisha wanakuruhusu ufanye kitu ambacho wewe unakipenda, kwa sababu everything is possible, dreams are valid. Na ukiishi maisha ambayo huyapendi, trust me, utakuwa unajiumiza moyo.
Thank you so much, Halima, nionyeshe gauni and then enjoy the night.